Asifiwe. Ninambariki Mungu, tumepata tena neema ya siku nyingine kuendelea na mfululizo wa masomo yetu, maombi yenye upenyo. Tumeangalia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, na tumeona namna ya kuomba maombi yenye upenyo, lakini tumejifunza kupitia watumishi wa Mungu ambao walipata nafasi ya kuomba. Tumejifunza kupitia Ibrahimu namna ambavyo aliweza kusimama mbele za Bwana na maombi yake yalipata upenyo na yalijibiwa papo kwa papo. Sasa leo tuangalie kipengele kingine, namna ya kuomba ili maombi yetu yapate upenyo. Sasa leo tunaangalia hali ya kiroho ya ardhi inaamua maombi yako yajibiwe au yasijibiwe. Hali ya kiroho ya ardhi yako inaamua maombi yako yajibiwe au yasijibiwe. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:13 hadi 15. Hali ya kiroho ya ardhi yako inaamua maombi yako yajibiwe au yasijibiwe. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:15 Biblia inasema, nikizifunga mbingu siwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Tarudia tena mstari wa 15. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia maombi yenye upenyo. Sasa Mungu anasema nikizifunga mbingu isiweko mvua. Kumbuka, kujibiwa kwa maombi yetu kunategemea pia mbingu. Mbingu zikifungwa hakuna majibu. Kumbuka Daniel alifanya maombi ya siku 21 na ndani ya maombi yake yale mbingu zilifungwa kwa siku 21, ndiyo akapata majibu. Malaika alizuiliwa pale kuleta majibu katika mbingu mpaka malaika Mikaeli akaja kumsaidia. Kwa hali ya mbingu zilizoko kule Babeli zilizuilia majibu ya maombi ya Daniel. Sasa leo pia wewe sema nikizifunga mbingu siwe mvua. Sasa kuna mvua ya neema tofauti na mvua za vuli na masika. Kadhalika kuna mvua za neema. Mvua za neema ndizo ambazo sema Bwana Mungu ataifungua hazina yake, nayo ni mbingu, kukunyesha mvua kwa wakati wake na kukubarikia kwa kazi yote ya mikono yako. Kwa hiyo mbingu nazo zina mvua ya neema inayoshuka, lakini mbingu zikifunguka, maombi yanapenya na majibu yanarejea. Kwa hiyo kumbe, anasema akizifunga mbingu, anasema ikiwa watu wangu walio jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Nchi ni ardhi yenye mipaka halali ya kiumiliki. Kama una ardhi unaimiliki, umenunua kiwanja cha 20 kwa 20 au 40 kwa 40, 15 kwa 20, ile ni nchi yako. Kama eneo la wilaya, hiyo ni nchi. Kwa hiyo moja ya mipenyo, vitu vinavyozuia upenyo wa maombi ni hali ya kiroho ya ardhi. Maombi ya toba juu ya uovu uliofanyika juu ya ardhi, ardhi inapona, na ardhi inapopona mbingu zinafunguka na majibu maombi yanapenya na majibu yanashuka. Kwa hiyo hali ya kiroho ya ardhi inaamua maombi yajibiwe au yasijibiwe. Kama ardhi ikiponywa, anasema sasa macho yangu yatafumbuka. Nasema sasa kwa mtu ambaye anajua Kiswahili vizuri, anaposema sasa ni wakati wa sasa.
Anasema napo sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu ambao mahali hapa. Sasa baada ya nchi kuponywa, sasa Mungu anasikia. Baada ya nchi kuponywa, sasa macho yanaona, ana sasa masikio yanasikia. Kwa hiyo anasema sikio sikio likashinda kusikia, lakini mmefarakana nami kwa maovu yenu. Kwa hiyo maovu yakifanyika kwenye ardhi yanazuia mbingu maombi yasifike. Anasema macho yangu yatasikia. Na sasa nimechagua, anasema sasa macho yangu yatakumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu ambao mahali hapa. Baada ya ardhi kupona, mbingu zinasikia maombi watu wanaomba. Baada ya ardhi kupona, mbingu zinafungua, ni fursa ya watu kujibiwa maombi. Kwa kama unaona huna upenyo kwenye maombi, huone upenyo. Moja ya zuio la upenyo ni hali ya kiroho ya ardhi. Sasa kuna ardhi zimefanyiwa matambiko sana, kuna ardhi zimefanyiwa ibada mbalimbali, kuna ardhi zimenajisiwa kwa vitu tofauti tofauti. Kwa ardhi ikinajisiwa, kuna maombi yanazuiliwa, kuna maombi yanakosa mpenyo. Sasa ili tupone, ili maombi yajibiwe, jifunze kuombea sana ardhi yako, hata kama hujanunua kiwanja, lakini ombea ardhi iliyoko chini ya miguu yako na ardhi iliyoko kwenye mbingu zako. Bwana Mungu anasema Mungu ataachilia baraka katika mbingu juu ya kichwa chako. Kwa juu ya kichwa chako kuna baraka zako. Anasema lakini mbingu zitakuwa shaba na ardhi itakuwa chuma. Kwa kuna ardhi inaweza ikawa shaba, mbingu zikawa chuma, lakini mbingu zikipona, maombi yako yanasikilizwa, majibu yako yanarejea. Kwa tunakwenda kuomba toba juu ya ardhi yako, uovu kwenye ardhi ya ungana pamoja nami. Kuna kwenye kipengele cha maombi yenye upenyo, ili tupate upenyo lazima tuombee hiyo ardhi. Ikipona sasa, macho ya Mungu atakumbuka na masikio yake atasikiliza maombi mahali unaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru, tunajifunza maombi yenye upenyo kwenye madhabahu yako. Ni mapenzi yako e Bwana usikilize maombi yetu, ni mapenzi yako Mungu uone kile ambacho tunasogea nacho mbele zako. Lakini Baba, umetufunulia ya kwamba mbingu zinaweza zikafungwa, maombi yasisikilizwe, mbingu zinaweza zikawa shaba au zikawa chuma, kadhalika ardhi inaweza ikawa shaba au ikawa chuma, na mbingu zikafungwa na maombi yasisikilizwe. Lakini umesema ikiwa watu wa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuleta njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi na kuiponya nchi yao. Baba, ninaomba toba kwa ajili ya ardhi yangu. Uovu wote umefanyika kwenye ardhi, hata ardhi ikatoa najisi kwa damu, kwa matambiko, kwa ibada za uovu, machukizo yaliyofanyika kwenye ardhi, hata ardhi ikalaaniwa. Maana Kaini alipomwaga damu, ardhi ililaaniwa kwa ajili yake. Hata Adamu alipotenda dhambi, ardhi ililaaniwa kwa ajili yake. Baba, nasimama kwa toba kwa ajili ya ardhi yangu na ardhi za watoto wako wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, kadhalika TikTok. Mungu, ninaomba toba juu ya uovu uliosimama kwenye ardhi yake, ule uovu unazuilia maombi yake, ule uovu umenajisi nchi na mbingu zimefungwa, e Bwana, na macho yako hayaangalii kwa sababu ya uovu katika ardhi. Oh, sikio lako halisikii kwa sababu ya uovu ulio kwenye ardhi. Umetenga hiyo nchi na uso wako, nchi imetengwa mbali na uso kwa sababu ya uovu uliofanyika. Ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya kila uovu katika ardhi ya ufuatiliaji wa kipindi hiki, anayefuatilia kwenye taifa lote ndani ya Tanzania, Afrika Mashariki, anaofuatilia kutoka Marekani, Uingereza na kadhalika kule Australia. Naomba toba juu ya hiyo ardhi, uovu ulioko kwenye hiyo nchi unaozuilia, unaoleta mapatilizo, uovu ulioko kwenye hiyo nchi ambao unaruhusu mapatilizo. Nasimama kwa toba mbele ya madhabahu yako. Naomba toba, naomba rehema. Damu isinene mema juu ya nchi, damu ikaiponye hiyo ardhi. Ponya ardhi ya mtoto wako ili macho yako yakumbuke na kusikia, e Bwana, maombi yake. Ponya e Bwana hiyo ardhi ili masikio yako yasikie maombi yake, katika jina la Yesu. Ponya hiyo ardhi, ukaiponye leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukaiponye hiyo ardhi, ponya hiyo nchi e Bwana, ukasikie maombi na kilio chake katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo inene mema kwenye hiyo ardhi, ila mazuio katika mbingu na nchi Baba nayaondoa kwa damu ya Yesu. Bwana amesema tunapotubu na iponya nchi. Baba, nimeachilia maombi ya toba kwa ajili ya ardhi ya mtumishi wako, ukaiponye hiyo ardhi, ukaondoe tauni nzige kwenye ardhi yake, ukaondoe tauni na nzige katika jina la Yesu. Achilia neema yako mpya Bwana, ukaiponye ardhi na mbingu, ili mtoto wako apate upenyo kwenye maombi, mbingu zake zifunguke, ardhi yake ipone katika jina la Yesu. Ili anapoomba e Bwana, mbingu na nchi zisimame upande wake, na mkopale mwagiza wako wa giza wasizuilie maombi yake. Maana Daniel alizuilia maombi kwa siku 21, majibu ya maombi yake yalizuiliwa. E Mungu, ilikuwa kuna mazuio kupitia mbingu na nchi, damu ya Yesu ni mema katika nchi yake na mbingu zake, ili Mungu maombi yake yajibiwe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Mungu, maana wewe ni Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Mungu wangu akubariki. Tumeomba kwa muda mfupi, lakini kupa ufunguo. Kama kuna maombi unaona kabisa kwamba kuna nakosa upenyo kwenye maombi, pata nafasi ya kutosha, kwa sababu ambapo tunalitafakari leo, pata nafasi ya kutosha maombi ya toba juu uovu katika nchi yako, kiwango cha uponyaji wa ardhi yako ndicho kiwango cha kujibiwa maombi yako. Mungu wangu akubariki, amen. Glory to God, glory to Jesus.